Mtazamaji, bado tuko hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, michezo ikiwa ni miwili, Simba dhidi ya Coast na Young African dhidi ya Azam FC. Niko na shabiki kidakidaki nambari ngapi? 1 au 2 3 wa Young African. Si mwingine ni Frank, yuko hapa mapema tu kwa ajili umekuja kushuhudia mchezo wa Simba ni mwa mapema.
Sisi tuna tabia tukiona mai wetu anacheza lazima tuje tuhudhurie kwa sababu tunaangalia password zake, kwa sababu sisi ndio wenye password ya kumfungua mai wetu.
Aha. Kwa hiyo unategemea leo kuona mchezo wa aina gani wa utangulizi? Maana kuna Simba alafu mnakuta
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania imegawa timu 4 ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa, na timu hizo ni Yanga, Coastal Union na Simba na Azam FC. Sisi Yanga tukicheza Champions League na Azam FC, Simba akicheza na Coast wakicheza kombe la waliofeli. Tukakutanishwa sasa kwenye kikombe fulani, na hisi ndio ufunguzi wa ligi ambao ni ngao. Lakini namba mpira wa mchezo wa miguu, mchezo wa mpira wa miguu huwa ni mchezo wa namba, si ndio hivyo? Mwisho wa siku umegawa zile namba. Coast na Simba tumewagawa eneo la shirikisho. Mwisho wa siku tumekutana nao, tumewakanda. Sasa hivi wanacheza mshindi wa tatu, wanacheza saa 9, sisi tunacheza saa 1. Maana yake ni kwamba hao ni hand ground kwa hapa Tanzania, Coast na Simba.
na mchezo.
Na bahati nzuri nyingine kwamba Simba wao nembo yao ni Simba, Coast nembo yao ni mbweha wa porini. Maana yake hao wamekutana. Wamekutana maana yake
Umekutana kina nani?
nisikilize vizuri, narudia tena. Simba nembo yao ni Simba.
Ndio.
Coast nembo yao, ushaangalia nembo ya Coast?
Kama mbweha, kama mbwa mwitu fulani.
Mbweha, yani watu wa porini, yani vitu vya porini. Na bahati nzuri namba zimewapeleka porini kwamba wao watacheza mbweha na Simba. Sisi tunaenda kucheza Azam na Yanga.
Turudi kwenye mchezo wenyewe sasa, mnaenda kucheza dhidi ya Azam Football Club. Mara ya mwisho unakumbuka walikushushia kipigo.
Ha, dada, ukumbuke.
Sio Azam walikupiga hapo kwa Mkapa 3-1. 2.
Yani mara mwisho tulipokutana na Azam tulimfunga Zanzibar kule, kama umesahau. Hiyo ndio mara mwisho.
Nazungumzia hapa Benjamin Mkapa.
Aha, kwenye ligi ya msimu uliopita.
Yes.
Okay. Yeye alilipa kisasi kwa sababu tayari mimi nilikuwa nishampiga kwao. Maanake kwamba Azam na Yanga kwa sababu tunacheza Champions League, tunakwenda kucheza mechi ya Champions League tu, lakini sio mechi ya kukamiana, japo kuwa tunahitaji ushindi. Lakini niwaambie tu kwa leo hii tunataka tukaonyeshe thamani ya Young Africans kwenye ligi ya Tanzania bara kwamba hatujamuona mtu yoyote, hatujazuga mtu yoyote, manake profile yetu inakwenda kutubeba hapa kwa sababu Azam na Yanga ni usingizi na kifo.
Unamuona yote ya kuzuia?
Hapana, hapana, hapana. Labda itokee miujiza tu. Labda itokee miujiza tu.
Unasemaje usingizi na kifo wakati sajili za Azam tumeziona ni wachezaji?
Yaani usingizi na kifo ni hivi. Mtu aliyelala na mtu aliyekufa ni vitu viwili tofauti. Sawa eh? Azam yeye kafa, mimi nimelala kidogo. Sawa eh? Muda wote nitaamka, lakini mtu akishakufa huwa tayari tena tunaenda kufanyaje? Kuzika. Na ndio kinachoenda kutokea uwanja wa Taifa kati ya mtu aliyelala na mtu aliyekufa, ndio kinaenda kutokea uwanja wa Taifa.
Kwa matumaini ya kunyanyua kwapa bado yapo.
Yaani ni lazima Yanga tulikoishia msimu ulioisha tuliishia ndio tunakwenda kuanza leo hapa, kwa sababu mpaka tunafika finali maana yake kuna kitu tunakitaka. Yaani tusingefika finali ungezungumza maneno mengi kwamba labda kweli Yanga labda walimkimbia Azam FC. Lakini sisi hakuna timu ya kuikimbia hapa Afrika hii. Na ndio maana nawaambia watu level yetu sio ya kucheza na vilabu vya hapa. Tuleteni Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich, Man City.
Umefikia huko.
Nakwambia ukweli, kama uamini Google leo mechi ya Azam saa 1 hapa. Utakuja kuniambia.
Faisali yupo lakini
Faisali ni mtoto mdogo, Faisali kapitia mkono wa Yanga hapa. Tunajua password zake, tunajua kila kitu chake. Kwa hiyo kuna muda mwingine ambao waandishi wa habari muambie watu ukweli. Kwa Yanga hii labda timu ya kuizuia au kitu cha kuizuia Yanga hii hapa uwanja wa Taifa, mahakama peke yake.
ni Simba. Ni Simba, si ndio mtani?
Simba, jamani, Simba mechi 3 kanipa 5, kanipa 2, jana kanipa 1, jumla goli ngapi mechi 3? Bao 8 mechi 3. Hivi Simba sasa hivi ukimwambia tucheze na Yanga atakubali tena? Hawezi kukubali.
Kwa hakuna namna ambapo Simba leo.
Yaani wa kuizuia Yanga isipate ushindi hapa labda mahakama tu ndio hatuwezi kubishana mahakama.
Poa.
Asante sana.